Hii mwae plateau ya huku na kuingia kuo plateau kuzunguruka vile Itombwe Mwenga, adui anakuwaka katikati, penye banajua kule kumilima banajua. Kwa hiyo huko kote ni mafro za bazalendo pamoja na FARDC na Barundi, na huko tuko tunapigana vita, ila sasa vita hata ikawie isikawie inaombaka strategy.
Hakuna nafasi ambako adui M23 Android Twirwaneho anaweza tena kupita huko milimani. Pia vita siyo kukurupuka, ni lazima mipangilio na watu wanatakiwa kuwa na uaminifu na kuunga mkono wazalendo ili kufanikisha vita hivi na nafasi zote ambazo tayari zimemilikiwa. Milimani yote tayari wazalendo wamemiliki, na kwa sasa adui yuko katikati. Hakuna nafasi ya kupita, kuingia au kutoka kwa sababu wamezingira kila nafasi. Pia ni lazima kuweza kuamini wazalendo, kuwaunga mkono ili kutekeleza vita hivyo na viweze kukoma. Kauli yake Rene Itongwa wakati wa hotuba yake pale Kalimabenge jimboni Kivu ya Kusini. Televisheni Muteba TV ilipata nafasi ya kufuatilia na kujua mengi na kuomba ufuatilie mwanzo hadi mwisho. Usikose kujiabone kwenye channel yetu, kulike, kushare, pia comment kupitia televisheni yako Muteba TV. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, karibu kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.
Mpigie makofi dada wetu, mtoto wetu kabisa. Karibu mkubwa, karibu, karibu sana. Jambo Wakongomani, naenda kutoa shukurani kwa Mungu wetu, ni yeye ametupa nguvu ili sisi wote tukutanane hapa. Shukurani za pili, tunaenda kushukuru wakuu viongozi wa société civile kwa kazi kubwa yenye wako wanafanya kwa kuhamasisha raia, kuonesha raia nini kizuri na nini kibaya. Tunaenda kumshukuru Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, ni rais mzuri sana. Ikiwa leo wazalendo FARDC wengine wako pamoja, ni yeye amefanya kusudi sisi wote tuwe pamoja. Neno langu la pili, mimi nafurahi sana kiupekee na kiuzalendo kuona raia iko déterminée, ni kitu ambacho kinanifurahisha sana. Tutaenda kuwakumbusha kusema ya kwamba depuis M23 ingali Goma, tulifanyaka mitingi hapa, tukafanya mitingi Sange, tukafanya mitingi Kasenga, kuonesha raia kama M23 haitafika hapa. Tukaambia raia kusema ya kwamba vijana wakuje tupiganie nchi. Hii message tulisemaka, na ndio maana tunashukuru raia kuona détermination yenu ingaliki kweli. Wamoja walijitoleaka wakaingia, tuko nao, tunaendelea kuhitaji vijana mukuje. Na waza mambo yote muko mnaona, commentaires zote zenye zilipitikana hapa, sijui serikali ni mbaya, sijui hawapendi kupigana, sijui nini. Ikiwa FARDC iko wanajeshi ni kwa sababu raia ilijitolea wakawa FARDC. Ikiwa wazalendo tupo, ni raia ndio ilisimama ikakuwa wazalendo arme. Ikiwa wazalendo non arme wako ni kwa sababu ni raia. Kwa hiyo kitu cha muhimu, na acha ni profite kusema hii neno, tuliwahi kulancer appel, tangazo moya hapa ku radio ilifanya au moins 5 à 4 jours kusema ya kwamba tunahitaji vijana wakuje. Hivi tuko mu formation pale, Tunahitaji vijana wakuye, tuwaandae, tufukuze adui. Na leo tena tunaprofite kuisema hapa, vijana tunawahitaji, mukuje tukimbizane na adui, tuwe wengi. Leo ikiwa M23 iko naendelea kuongezeka, biko na kamata babiana mwingine mengine ba volontaire wanaingia, ndio maana mnaona M23 iko naendelea kuwa ya mingi. Kwa hiyo na sisi tunahitaji vijana waongezeke, tupiganie nchi. Mablesi mamo, yaani vita iko napigania. Kwenye hakuna vita hakuwezi onekana mablesi. Na kama mnapenda témoignage, mwende hospitali general, mwende fasi zingine, kuko benye balisha pona biko kumakambi, tuko nabo ba blessés ya vita. Isingelikuwa hatuko tunapigana kama M23 ishakafika hapa. Ukianza Minembwe utakuta bangoma nzito, utakuta bengine bakakobanya, yani tunazunguruka haut plateau, adui iko katikati hii mwae plateau ya huku na kuingia ku haut plateau kuzunguruka vile Itombwe Mwenga, adui anakuwaka katikati, penye banajua kule kumilima banajua. Kwa hiyo huko kote ni mafronts za bazalendo pamoja na FARDC na Barundi, na huko tuko tunapigana vita, ila sasa vita hata ikawie isikawie inaombaka stratégie. Munaweza enda mukapigane leo kya huku akiendi huku, ni lazima watu tena wakae chini wajifunze nini tufanye. Kama uko naona macessez-le-feu za mingi ziko zinafanyika entre gouvernement na M23. M23 ndio iko nakuwa ya kwanza kulomba macessez-le-feu. Biko nalomba macessez-le-feu, wakati wanaenda kuvita tunawapiga sana, banajikuta banakufa sana, banaumia sana, banapoteza vitu sana, na banaona tukifanya offensive hapa mambo itakuya vingine vingine. Ni lazima tuombe cessez-le-feu. Hizo ni mamotifs zabo kabambi zenye ziko zinafikia hivyo kulomba cessez-le-feu, na ndio maana muko naona bakirecruter, bakipata renfort, cessez-le-feu inavunjika. Mara ngapi basha signer maaccords na ebo tena ndio biko nakuwa ba kwanza kufanya maattaques. Ni kwa sababu gani? Biko naenda, banaenda kujiorganiser. Na ndio maana tunawaambia kusema ya kwamba sisi nabo tuko tunapigana na hivi tunaendelea kujiorganiser. Sie bamoya tulishawahi kuambia watu wengine, mie nakuwaka mpambanaji na mie nakuwaka kumstari wa mbele wa vita. Kama naingia muvita, sikuwaki nyuma. Kama mbele kutakuwa basoda batatu, baine, batano, na mie nakuwaka mwao. Sasa niko naambia watu, mie siyapigana hiyo vita yote, siyaingia hamu nipigane hivi, tuangaliane na adui. Ila sasa najiandaa kwenda kupigana. Na mimi niko mkombozi, niko najisikia kusema ya kwamba niko mkombozi. Nimechaguliwa na Mungu kukomboa Wakongomani. Kwa hiyo vita tuko naenda, tunajiandaa, tuko mu préparation. Siku mutasikia tunanyanguka pale kwenye tuko, kote kwenye tutaenda, iwe Minembwe, iwe Mikenge, iwe Kamanyola, iwe Nyangezi, kote kwenye muwe mnasikiliza. Siku mtasikia René anaenda muvita, tunaenda fanya ukombozi. Na hakuna kenye kitashindikana, hakuna. Kama ni Mungu, tuko na Mungu mzima. Ule Mungu mwenye anazuia wale maadui pale, ndio mwenye tuko naye. Na kama ni uwezo mwingine, tuko nao wa kufukuza adui.
Na ndio maana tunabarassurer muwe na imani, ila jeunesse mtuunge mkono, twende tulibérer Kongo. Ikiwa service ya démobilisation iliwekwa ni kwa sababu ya bavolontaires. Wakati watu wanajitolea kwa ajili ya kupigania nchi, sababu kubwa ni ukombozi, na wakati ukombozi unafanyika, ni lazima mwenye kutaka kurudilia maisha ya kawaida anarudilia. Hatuna mengi, machache hayo tulipenda tuwaoneshe.
Asante sana. Mupigie makofi. Tunashukuru sana mheshimiwa. Mupigie makofi général wetu wote. Miso! Miso!